Wazee wa mji, tuiteni wagombea, tukae. Nasikia umemwita Alhaji nani? Alhaji nani? Huyo huyo akasimama hapa akasema ACT waliahidi soko la Ujiji limejengwa, na watu wao waliotoa Chankabwimba huko, waliotoa Bitale huko, wakasema hawajajenga. Akasema sawa, sisi tumeondoka lini manispaa? Sisi tumeondoka lini? Tumeondoka 2020. Wenye viti wa serikali za mitaa walikuwa chama gani? Madiwani na madiwani walikuwa chama gani? Mbunge chama gani? Rais chama gani? Miaka mingapi? Soko wamejenga. Sasa kwa nini muhangaike na rekodi ya miaka mitano ile ya juzi? Miaka yenu mitano hamsemi mmefanya nini? Mimi nimewaonyesha vision yangu ya Ujiji. Nimewaeleza ili Ujiji iweze kurejesha heshima. Nimewaambia vitu ambavyo lazima vifanyike. Barabara ya Kasulu Road, forodha ya Ujiji, barabara ya Bangwe Ujiji, bonde la Mto Luiche mradi wa umwagiliaji na daraja lile. Ukishakuwa na hayo, soko litajengeka tu, kwa sababu watakaonunua mchele wote watanunua sokoni, soko litajengwa. Wao watueleze vision yao ya Ujiji ni ipi na wamefanya nini miaka mitano. Maana yake hawa watu 2020 walikuwa wanasema hawa hawajafanya kitu, wakatunyang'anya, wakachukua wao, si ndio? Wakakaa miaka hii, alafu bado sasa hivi wanasema hawakufanya kitu. Si mlikuwa nyie? Elezeni nyinyi mlifanya nini? Huyo mbunge wao huyo anayegombea, yeye anahadisia kitu kimoja tu, anasema nimejenga soko la jioni Mwanga. Ukimuuliza tu hela ulitoa wapi, atapiga na ngumi, kwa sababu hajui. Nondo ameonyesha hapa nini tulichofanya. Fedha tumeenda kuzitafuta ubalozi wa Denmark. Yeye hata Kiingereza hajui, hata huyo balozi hawezi kuzungumza naye. Hata sijui ukimuuliza hata mtaa wa balozi wa Denmark kama anaujua. Sasa sisi tumewaonyesha nini tumefanya, au sio? Kila ambacho wanakizungumza ni jambo ambalo tumefanya. Jamani, turejesheni huu mji. Nipeni Kacheche kuwa diwani na watu wengine nipeni madiwani wa ACT, turudi manispaa, tubadilishe mji wetu. Wananchi wa Kitongoni, leo nimetumia muda huu wa hotuba yangu sio kwa ajili ya Kitongoni peke yake, kwa ajili ya kueleza ninaofa nini mimi pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuifungua Ujiji, kwa ajili ya kurejesha heshima ya Ujiji. Nimeeleza vision yangu ya Ujiji. Wengine wamekuja hapa, wamekuja kupiga kelele, wamekuja kudanganya. Waeleze vision yao ya Ujiji nini. Tukae tufanye mdahalo na mgombea yoyote, tukae. Wazee wa mji, tuiteni wagombea, tukae, kila mtu aeleze vision yake ya Ujiji nini. Hakuna atakayeshinda vision hii ambayo tumewaeleza. Yupo atakayeshinda? Hakuna. Watu wa Kitongoni, asante.
Watu wa Kitongoni, watu wa Ujiji, naomba mnitazame machoni na miwani natoa, na mtazame lipsi za midomo yangu. Mimi Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa nitarejesha heshima ya Ujiji. Kuna watu wanauliza na imesemwa hapa kwamba tumefanya nini. Nyinyi mnajua hali iliyokuwepo kwenye ule mfereji wa Katonyanga, mnakumbuka hali ilivyokuwa. Sijui Mama Shani yuko wapi? Kwa sababu yuko wapi Mama Shani? Yupo? Yajaja. Namsalimia, mtamwambia namsalimia. Tulikuta hali ya nyumba yake, na pale pale tukasema hii kazi lazima tuifanye, na tukaifanya, na yeye tukampa fidia ya milioni 28, akajenga makazi mapya, anaishi vizuri kabisa sasa hivi. Huo ndio uongozi, na ndio uongozi ambao tunataka kuufanya. Nataka kuhakikisha mipango yote tuliyopanga kwa ajili ya kuirudisha asili ya Ujiji ya biashara ya miaka ni miaka, kuhakikisha mradi wetu wa Ujiji City unarejea na unakamilisha na unakamilishwa. Na waomba watu wa Ujiji, mnipe kura za ubunge na mnipe madiwani wote wa Ujiji, twende tukafanye kazi, tuibadilishe Ujiji. Watu wa CCM wamechukua halmashauri miaka 5 baada ya sisi kuondoka. Sisi tulivyoingia tulikuwa na mpango wa kujenga high school 4: Buronge, Machinjioni, Kigoma, Kasingirima. 4. High school 2 za sayansi, Kigoma na Machinjioni. High school 2 za arts, Buronge na Kasingirima. Tukakamilisha high school ya Buronge. Tukakamilisha hatua zote za high school ya Kasingirima. Nikaenda kwa balozi wa Japan kumuomba msaada kwa ajili ya kuibadilisha shule ya msingi Kigoma Aga Khan ili iwe sekondari ya sayansi na tujenge madarasa mapya ya shule ya msingi Kigoma. Tukajenga vyumba 9 vipya vya madarasa na tukaibadilisha sekondari ya Kigoma, shule ya msingi Kigoma ile Aga Khan kuwa sekondari. Tukakamilisha hatua zote za Kasingirima. Tulibakiza shule moja tu, hatujaanza hatua ambayo ni sekondari ya Machinjioni. Sasa nataka niwaulize watu wa CCM, wao wamekaa miaka 5. Mingapi? Hii Ujiji yote hii, sekondari zote zilizoko Ujiji, katika miaka yao 5 wanionyeshe high school moja moja waliofanya. Kasingirima tumeacha, tumekamilisha kila kitu, imebakia kibali tu watoto waingie. Wameshindwa kusukuma kibali. Hawa kina Imidi hawa wameshindwa kukamilisha kibali. Bunge lao, waziri wa elimu wao, rais wao, waziri mkuu wao, makamu wa rais wao, kibali cha sekondari wameshindwa. Watueleze, sisi tumewaonyesha. Tumeanza Buronge na kibali tumepata. Tumefanya Kigoma shule ya msingi, madarasa na shule imeanza. Tumekamilisha.
Madarasa Kasingirima. Tumewaachia wao, kibali tu wameshindwa. Hawa watu wanaweza nini? Hawa madiwani wa CCM wanaweza nini? Tuwaondoe, wanatuchelewesha. Watu wanaoshindwa kibali cha high school kuanza, wataweza bandari? Wataweza soko? Wataweza mifereji? Wataweza maendeleo ya mji? Tuwaondoe wao, watupishe, tukafanye kazi ya mji wetu. Nimesikia kilio cha wanawake na gharama za kujifungua. Nimeeleza hii nilivyokuwa Kagera, nilivyokuwa Businde, nilivyokuwa Buhanda, nilivyokuwa Bangwe. Nataka niwaambie wanawake wa mji huu, mkisikia halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji iko chini ya ACT Wazalendo, mkisikia mbunge wa jimbo hili yuko chini ya ACT Wazalendo, hapata kuwa na malipo kwenye kujifungua. Tutafuta. Hakuna kubeba mkoba wala dada yake mkoba. Utakwenda kujifungua, kila kitu utakikuta zahanati au kituo cha afya au hospitali. Hakuna mwanamke wa mji huu atakayekwenda kujifungua. Mimi nikiwa mbunge, baraza la madiwani likiwa ACT Wazalendo, akatakiwa kulipa hata thumni. Tutafuta, mtajifungua bure. Nimeambiwa kuhusu mikopo ya kausha damu, namna ambavyo mnaumizwa na mikopo ya kausha damu, namna ambavyo familia zinaharibika kwa mikopo ya kausha damu. Nimesema hili nikiwa Kagera, nikarudia nikiwa Bangwe, nikazungumza nikiwa Businde, nikaongea nikiwa Buhanda. Nataka kuwaambia kwamba tukichaguliwa hapata kuwa na mikopo ya kausha damu, kwa sababu tutaanzisha mfuko maalumu ambao tutaweka shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mikopo nafuu kwa wajasiriamali, mikopo ambayo haitakuwa na riba. Kuna mtu anasema yeye atagawa tu kwa sababu atapewa, atagawa. Watu wa Kigoma hawapendi vya kugawiwa gawiwa. Watu wa Kigoma wanapenda vya kutolea jasho. Tutaweka mfuko, mtakopa, mtafanya shughuli zenu, mtarejesha, wengine watakopa. CCM wameshindwa kufanya hayo kwa miaka yote ambayo wameongoza mji wetu. Watu wa Ujiji, watu wa Kitongoni, mimi nimefanya kazi na Kacheche kwa miaka 5. Nimefanya naye kazi. Miaka katika kipindi hicho, yeye ndiye nilimwachia jukumu la kuwa mwenyekiti wa kamati ya mfuko wa mbunge. Kwa mujibu wa sheria, bunge hutenga fedha kwa ajili ya kusaidia miradi midogo midogo kwa mfuko wa mbunge, CDCF, Constituency Development Fund. Fedha hizo anatakiwa aongoze hivyo vikao ni mbunge. Mimi nilimwagiza Mheshimiwa Kacheche yeye awe mwenyekiti kwa niaba yangu. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mfuko wa mbunge kwa niaba yangu, ndugu Kacheche, kuonyesha namna ambavyo ninamwamini. Kwa nawaomba watu wa Kitongoni, mnipe Kacheche kama diwani, mumrudishe Kacheche kama diwani, ili twende nikafanye naye kazi. Sawa sawa.